Kwingineko, wanawake wengi kutoka kaunti ya Homabay wamegeukia kilimo baada ya kubuni mbinu mpya ya kumiliki ardhi. Ni hali ambayo wanaamini itawakwamua kutoka kwa minyororo ya mila potofu, kama anavyotuarifu James Latano.
Swala la umiliki wa ardhi miongoni mwa wanawake katika jamii ya Waluo hapa Homabay limesalia donda sugu, ikiwa ni jamii ambayo imeamini kuwa umiliki wa ardhi ni kwa wanaume kulingana na tamaduni yao.
Tulikuwa tunapitia mengi kabisa juu una rent na kabla hujamaliza hiyo hata 1 year, mwenye samba amesabadilika, amekuja na mwingine mwenye amekushinda na pesa, anataka kuchukua land tena. Sasa hii ilikuwa shida kabisa kwetu. Umeongea na mtu vizuri ukampea pesa, kwa dakika chache ame change kabisa, Amepata mwenye amekushinda na pesa. Sasa ilikuwa inatupea shida.
Kama umekodesha ardhi ya mtu, lazima ujue njia ambavyo unaweza pitia. Unaweza enda ujiandikishe na yeye kwa advocate ama kwa chief ili asikutoe kwa hiyo ardhi kama muda yako haijafika.
Wakigeukia mbinu mbadala ya umiliki wa mashamba chini ya mkataba wa maelewano, wanawake hawa sasa wamejikwamua kutoka minyororo ya mila potovu na kuendeleza kilimo kama kitega uchumi. Ni hatua iliyopigwa jeki na shirika lisilo la serikali Practical Action, ambayo inawafundisha jinsi ya kufuata sheria na kumiliki ardhi chini ya mpango wa kukodesha.
Some of them are young women, and you realize that land issues are quite sensitive when it comes to women being able to use the land as they wish to. So we thought that the alternative way of enabling young men and women to do agriculture is through them being able to adopt or sorry, lease the land and use the land in a more sustainable way for a longer period of time. So this has actually encouraged more young men and women to join agriculture.
Juhudi za kina mama hawa huenda zikazaa matunda na kuwapa nafasi ya kumiliki ardhi na kuinua uchumi wa eneo hili kupitia kilimo. James Latano, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homabay.